Kuona kiini cha mauaji ya wenda zao ni kipi haswa. Tusonge mbele ambapo shughuli ya kukagua Wakenya ambao vidole vyao viko kwenye data ya wakimbizi imeanza rasmi. Zaidi ya vijana 5,000 wanatarajiwa kuhojiwa na kamati iliyobuniwa. Mwandishi wetu Hamza Yusuf ametuandalia taarifa ifuatayo.
Naam, kinachoendelea hapa siku ya leo ni shughuli ya kuwahoji wale ambao vidole vyao vimeweza kuingia kwenye data ya wakimbizi. Sababu kubwa ya zaidi ya vijana 5,000 vidole vyao kujipata katika data ya wakimbizi ni kwamba inadaiwa baada ya serikali ya Siad Barre kusambaratika mwaka 1992, wakimbizi ambao wale ambao walikuwa raia wa taifa la Somalia wengi wao walijipata katika taifa la Kenya, hasa kambi kubwa tatu katika eneo la Dadaab ambapo ni Hagardera, Dagahaley na pia Ifo. Kuna wale ambao pia walielekea katika eneo la Kakuma, kaunti ya Turkana. Wengi wa wakazi ambao walikuwa wakiishi katika eneo la kaskazini mashariki, hasa katika kaunti ya Wajir na Mandera, wameweza kuingia katika wakimbizi ili waweze kupata vyakula na vitu ambavyo vilikuwa vinapeanwa na wale mashirika ya kusaidia au mashirika ya kihisani. Hivyo basi wengi wao walichukuliwa vidole bila kujua kwamba itawaletea shida miaka 20 baadaye. Wengi wa watoto, wengi wao ambao walikuwa watoto wakati huo sasa wamekuwa wakubwa na ni vigumu kubaini kati yao na wale ambao si raia wa taifa hili la Kenya. Hivi majuzi serikali iweza kubuni kamati maalum ya kushughulikia masuala haya ili kusaidia zaidi ya vijana 5,000 ili vidole vyao viweze kutolewa kwenye data ya wakimbizi. Shughuli hii imeweza kuanza rasmi na unavyoona sasa wale ni kamati maalum ambayo iliweza kubuniwa na serikali kuu kuhakikisha kwamba watasaidia wakazi vijana wengi ambao wameweza kujipata au vidole vyao viko katika refugee, vidole vyao viko katika wakimbizi ili waweze kuwa na uhalali wa kumiliki stakabadhi muhimu ambayo inajulikana kama kitambulisho. Tatizo kubwa, mtazamaji, ni kwamba kila vijana hao wanaposafiri hasa kutoka maeneo ya Dadaab wanapitia vizuizi vya maafisa wa usalama, na kitu cha kwanza ambacho wanaulizwa ni kujitambulisha kama Wakenya. Basi wacha tuweze kuzungumza na anayeongoza kamati hii. Karibu kwenye KTN News. Labda tueleze kwa siku mnahoji watu wangapi na shughuli hii inatarajiwa kuendelea hadi lini?
Asante sana. Kwa majina ni Samuel Njuguna, naibu kamishina wa Garissa. Siku ya leo tumeanza utaratibu wa kuwatoa wananchi wetu wa Kenya ambao hapo siku za nyuma walisajiliwa na wakawekwa katika daftari ya wakimbizi na wakakuwa wanajulikana kama double registered persons, na wamekuwa na shida nyingi wakati wanatafuta huduma za umma. Kwa hiyo wanajamii wengi wa Garissa hawakuweza kupata huduma za serikali kwa
Unaweza niangalia tu.
kutokuwa na huduma, kwa kutokuwa na stakabadhi rasmi ambazo zinahitajika kama kitambulisho na hati za kuzaliwa. Kwa hiyo zoezi hili limeanza rasmi hapa Garissa, na wakati huu tutashughulikia wananchi ambao wamefanya maombi yao takriban 60 siku ya leo, na tunahoji ili tuweze kutambua kama kwa hakika wao ni raia wa Kenya ili waweze kuweza kupata haki miliki, hati za kujisajili baadaye.
Labda zoezi hili linaendelea vituo vingapi? Hii ni kituo cha kwanza ama ni hii ndo kituo cha pekee ambacho watu wanajumuika kuweza kufanyiwa ile ukaguzi?
Zoezi hili linaendelea katika vituo vyote 7 katika kaunti yetu ya Garissa. Hata tumeongeza vituo vingine viwili katika sehemu ya Dadaab ambapo tuna watu ambao wamefanya maombi wengi karibu 6,000 hivi, na hapa Garissa tuna kituo kimoja, lakini kila sub county ya Garissa itakuwa na kituo kimoja kuhakikisha zoezi hili katika muda ambao wa mwezi mmoja ambao tumepewa tumeweza kukamilisha na kuwahoji watu ambao watafanya maombi ya kusajiliwa.
Na labda shughuli hii inaendelea kwa muda wa mwezi mmoja au inaendelea hadi lini?
Tunatumainia mwezi mmoja tutakuwa tumekamilisha zoezi hili, lakini ikiwa hatutakuwa tumeweza kuhakikisha tumetimiza kazi yetu, tutaomba serikali tuongezee muda zaidi ili tuweze kuhakikisha wananchi ambao wamefanya maombi yao tumewapatia fursa hii ambayo ni ya muda tu.
Na labda kuna wale ambao ni raia wa taifa la Somalia na wanataka labda kujipata kama Wakenya na walikata vitambulisho lakini si raia wa Kenya. Watu kama hao mnatofautisha vipi? Kwa sababu watu wengi huku wanafanana.
Pia kuna wananchi ambao ni raia wa Somalia ambao wameweza kupata haki za taifa, wamepata vitambulisho za Kenya. Pia kuwaregesha wa Somalia. Kwa hivyo kuna hali.
Na mtazamaji, kunradhi kidogo picha hiyo inagandaganda, lakini ni kutoka kwa mwanahabari mwenzangu.